Ni Jumanne ya Februari 13, tunakutana tena katika MCL Matukio. Tunakuletea muktasari wa habari kubwa zilizotokea leo. Ninayekuletea muktasari huo ni mimi Exaudi Mtei. Chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU kimelaani kitendo kilichofanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda cha kuwavua madaraka hadharani watumishi wa umma, wakisema ni kitendo cha kinyama. Akizungumza wakati akitoa tamko la chama hicho leo, Katibu Mkuu Rashid Mtima amesema chama hicho hakitetei watumishi waovu, bali taratibu inatakiwa kufuatwa katika kuwajibisha.
Ni jukumu la mkuu wa mkoa kuandaa mazingira wezeshi za mamlaka za serikali za mitaa katika kutekeleza majukumu yake. Tunacholaani ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akiwa kwenye mkutano wa hadhara kuhukumu watendaji wa serikali za mitaa. Hiyo haiko kisheria.
Jumamosi ya Februari 10, watumishi wa idara ya za ardhi wa manispaa za Ubungo na Ilala walivuliwa madaraka hadharani, hali iliyosababisha mmoja ambaye ni Paul Membela, mkuu wa idara ya mipango miji Ilala, kuzimia kwa muda. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimewakumbusha viongozi wa serikali na wanasiasa kuwa hawana mamlaka za kisheria kuingilia utendaji kazi wa mahakama wala kuelekeza, na badala yake kuheshimu na kufuata taratibu za kimahakama katika upatikanaji wa haki. Hayo yamesemwa leo na kaimu mkurugenzi mtendaji wa LHRC Felista Mauya alipokuwa akitoa tamko dhidi ya ukiukwaji wa utawala wa sheria.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kinawakumbusha viongozi wa serikali na wanasiasa kuwa hawana mamlaka ya kisheria kuingilia utendaji wa kazi wa mahakama wala kuelekeza utendaji wa mahakama. Badala yake wanapaswa kuheshimu na kufuata taratibu za kimahakama katika upatikanaji wa haki. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kina mapendekezo yafuatayo. Kwa kutambua uwepo wa changamoto za kiuwajibikaji miongoni mwa watumishi wa umma na changamoto za kiutendaji.
Mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa NEC Sofia Kizigo amesema huu ni muda kwa vijana wa chama hicho kuwa wabunifu na kutafuta miradi na kufanya kazi kwa vitendo na yenye tija kwa jamii. Kizigo ametoa rai hiyo leo wakati akizungumza na wajumbe wa Baraza Kuu la Umoja wa Vijana wa chama hicho UVCCM mkoa wa Mbeya alipokutana nao ikiwa ni sehemu ya ziara yake kikazi ya chama jijini Mbeya.
Basi tuandae ile 2018, 2019 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumejipangaje? Au tunasubiri ikifika wakati wa uchaguzi tutumie millions na millions kwa ajili ya kufanya kampeni, wakati sasa hivi tuna muda wa kufanya hizo kampeni? Nakumbuka wakati 2015 tulitengeneza Magufuli Club. Leo hazijulikani ziko wapi. Wakati kila halmashauri wanatoa 5% za vijana. Zile wale Magufuli Club tungeweza kuwatengeneza wakawa kikundi. Tukaenda kuomba zile hela za mkopo, wakafanya shughuli na wenyewe wakaona wamefaidika kupitia chama.
Na katika michezo na burudani, jalada la kesi ya madai ya matunzo ya mtoto Prince Abdul lililofunguliwa na mwanamitindo Hamisa Mobetto dhidi ya msanii Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz limefungwa rasmi leo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu upande wa watoto. Amesema wanategemea mtoto wao kuwa kiongozi, huku akiwashauri wazazi kuweka majivuno pembeni wanapokuwa na migogoro na wasiwaingize watoto.
Wajitahidi kuweka majivuno yao pembeni wanapokuwa na migogoro yao, wasimuingize mtoto, kwa sababu kwa namna moja au mwingine inakuwa inamuathiri sana mtoto kuliko wao. Sababu nyinyi mtaweka majivuno kwa sababu ya matatizo yenu binafsi, kama itafanya hivi na hivi, lakini mtoto ndio anaumia. Kwa hiyo lazima muangalie namna gani mnatengeneza mazingira mazuri ya kuweza kumsaidia mtoto.
Hapo ndo zimefikia mwisho wa MCL Matukio kwa leo. Tutakutana tena kesho, lakini ukitaka kupata habari hizi kwa undani zitafute kwenye magazeti yetu ya Mwananchi, Mwanaspoti na The Citizen, lakini pia ukitembelea tovuti zetu za magazeti hayo na mitandao ya kijamii utapata mwendelezo wa matukio haya yaliyojiri ndani na nje ya nchi. Asanteni na jioni njema.